Hii Kawira Mwangaza amejiunga na chama cha UDA na kutangaza kuwa atawania ugavana wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na chama hicho. Gavana Kawira ametangaza hayo katika makao makuu ya chama cha UDA alipokaribishwa rasmi na mwenyekiti wa chama hicho Cecily Mbarire na katibu wa chama hicho Cleophas Malala. Mwangaza amefanya uamuzi huo baada ya kukwepa jaribio la kumbandua afisini mara mbili. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Baada ya mawimbi ya kisiasa yaliyotishia kukatiza wadhifa wake kama gavana wa Meru, Gavana Kawira Mwangaza akiandamana na wafuasi wake walifululiza hadi chama cha UDA alipotangaza amejiunga na chama tawala kutokana na shinikizo la wafuasi wake nyumbani. Kawira vilevile akitangaza kuwa atapigania kiti chake kwa muhula wa pili kwa chama cha UDA.
Na watu wamekuwa wakiniuliza sana, Governor says, Mama, 2027 tunaelekea wapi? 2027 tupatie sign. Sasa siku ya leo nimekuja kuambia Wameru ya kwamba sign ndio hiyo, fomu ndio hiyo, chama ni UDA. Na nikaleta marafiki wangu na kuna wengi sana ambao wamebaki Meru. Kwa hivyo hawa ni viongozi kidogo tu wamekuja. Tukiteremka Meru tutafanya sherehe kubwa sana. Kwa hivyo sio siri tena, there is nothing to hide about it. 2027 mimi ni candidate wa UDA.
Uamuzi wa Gavana Kawira umejiri baada ya jaribio la kumng'atua afisini mara mbili katika bunge la Seneti, mtego ambao amekwepa. Kawira sasa anaomba mahasimu wake wa kisiasa wafanye kazi pamoja.
Wakati of healing Meru County politically is now here. I'm urging all the politicians, especially the UDA members of parliament from Meru, the UDA MCAs of the Meru County Assembly from Meru. I want to urge them to open the doors for dialogue, for reconciliation, for healing of this great county called Meru.
Rais William Ruto miezi 6 iliyopita katika ziara yake katika eneo la Lare, kaunti ya Meru, alimwalika Gavana Kawira kujiunga na UDA, ombi ambalo limetimia leo.
We have the blessings of our party leader and our deputy party leader in welcoming Governor Kawira to the UDA party. Governor Kawira has shown interest in vying on the UDA ticket come 2027. And Governor, we want to assure you, UDA party is a party that believes in women leadership.
Gavana Kawira aliwatimua mandume wa kisiasa wa Meru, Kiraitu Murungi na waziri wa kilimo Mithika Linturi kushinda wadhifa wa ugavana katika uchaguzi wa mwaka 2022. Apollo Kamau, TV47.